Nzuri sana asubuhi, somo zuri sana. Ulikuwa unasemaje hilo somo la asubuhi? Kupanga ni kufanyaje?
Kuchagua.
Ni kuchagua. Na katibu akasisitiza, na huyu mzee ni mzee wa nondo bana, anajua kuweka vizuri. Hicho kichwa chako kinawekewa nondo hiyo mpaka uelewe. Kupanga ni kufanyaje? Kwamba hivyo ilivyo. Lakini kuna kitu nimekuja kufurahi baadaye ameongea kuhusu milalamiko ya ovyo. Nasema kwani ukiumwa kipindupindu unalaumu serikali? Wenyewe ndio wamekuambia kula chakula mbaya. Eh? Walikuagiza kula chakula mbaya. Sasa unalaumu, umechagua mwenyewe kula kitu ambacho sio kizuri. Acha kulalamika tu, kila kitu kulalamika. Kupanga ni kuchagua, ni swala kuvumilia. Sema amen. Haya manunguniko mnayesikiaga mnayaona kwenye mitandao, milalamiko. Mimi nataka nikwambie ni dhambi moja mbaya sana. Milalamiko na minunguniko sehemu yote namna hiyo ikimbia. Na biashara sehemu ya namna hiyo haitokei. Haitakuwa. Watu wanaolalamika, watu wanaonungunika huwaga hawana wanachokifanya. Labda wanachokifanya ni hiyo tu, kulalamika. Kila kitu tu ni kulalamika. Kila kitu tu ni kulalamika. Kila kitu tu ni kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba siku moja ubadilishe unungunike. Mwambie Mungu, kwa nini unanipa kuishi? Geuza tu siku moja, mwambie kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Atakuchukua tu mara moja, kesi iishe hapo. Kuna kulalamika tena hapo? Ndio utaenda kulalamika ili ya kweli kweli kule jehanamu. Na kule kuna kulalamika pale, maandiko yanasema hakutakoma milele na ni kilio. Kwa hiyo hapa basi hata hii hali tulionayo tumwambie Mungu asante. Mbona msemie amen? Unakaa tu mkavu, ukiangalia mtu ameshanuna, ameshakasirika, wewe mpe Yesu makofi, acha kukasirika. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Inakaa vizuri. Acha kulalamika. Mwambie jirani yako acha kulalamika. Acha kunungunika. Yesu atakufariji. Vumilia, msubiri Bwana atatenda. Haleluya. Sema amen. Kama hajakujibu January atakujibu Desemba. Sema haleluya. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Sema aliye hai. Na huyu Mungu aliye hai ana majibu, maana yuko hai. Wakati fulani watu walipingana kwenye mlima wa Karmeli. Na huyu ni anaitwa Elia, lakini mwingine anaitwa Baal. Miungu ikagombana Karmeli. Lakini sikiliza kitu kilichotokea. Alafu Wabaali wakaomba, Mabaali wakatoa sadaka, wakachinja ng'ombe, wakaomba. Biblia inasema toka saa 9, toka saa 8 mpaka jioni hakuna aliyewaangalia, hakuna aliyewajibu wala kuwasikiliza. Hawajapata mambo mangapi? Hawajapata mambo mangapi? Aliyewaangalia, aliyewasikiliza, aliyewajibu haikuonekana. Sikiliza, akaja mtumishi mmoja anaitwa nani? Semeni Elia kwa nguvu. Naongea na watu waoga kana kwamba mapepo yamejaa hapa. Semeni Elia. Akasimama saa 9 akasema nikaribieni mimi. Leo ndio mtajua Mungu aliye hai. Haleluya. Akasema ee Mungu, na ijulikane kwamba yuko Mungu kati ya Israeli. Alafu Biblia inasema moto ikashuka mbinguni akamjibu Elia. Mabaali wote wakaanguka chini na wakapasuliwa macho na ibada ya Baali ikaishia hapo. Mwambie jirani yako ibada yako yu hai. Tunayemhubiri yuko hai. Mtetezi wetu yu hai. Ameenda msalaba kwa ajili yako. Mwokozi wetu yuko hai. Kristo yuko hai. Anatuombea maana yuko hai. Yuko hai. Anakuombea maana yuko hai. Haleluya. Tupungiane mikono namna hiyo, sema amen. Haleluya. Mambo yakichelewa chelewa, sikia nikwambie, nafsi itaugua. Mambo yakichelewa nafsi itafanyaje? Lakini wewe pangusa machozi, sema mtetezi wangu yuko hai. Sema mtetezi wangu yuko hai. Usisahau hilo siku zote. Jumapili iliyopita Hansi alikuwa anatufundisha kwa habari ya kujisamehe, kuacha kujilaumu, kuacha kuona wewe ni mwenye dhambi. Nataka nikwambie hakuna dhambi, Yesu amechukua dhambi zote. Watumishi wataingia tumboni mwangu, wafanyabiashara wataingia tumboni mwangu, wasomi wataingia hapa, maana Mwokozi wangu yu hai. Sema.
Chelewa. Ukiona mambo amefanyaje? Mungu anakutengenezea muujiza mkubwa sana. Utainua bendera utasema Yesu ni Bwana. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Yaani kitu kikichelewa siku moja tu basi ndoa inaharibika hapo. Unajua ndoa inaharibika kwa sababu eti pesa hakuna mwezi mmoja, mwaka mmoja. Mambo ya mengine. Sikiliza niwaambieni, Yesu yuko katikati yetu. Haleluya. Hata kama uchumi utakataa miaka 5, siku itakapodondoka, siku itakapofanyaje? Utanena kwa lugha mpaka masikio yako hapa yatanena. Na muujiza huo upo unakuja. Haleluya. Huo muujiza upo unafanyaje? Na hata akaja mchumba akatoka huyo, akaja mwingine akaondoka huyo, usianze kufa kufa tu. Nimetoa sadaka na huyu naye kaondoka, maana Yakobo sura 5. Hala, mnakaa mkao mpaka ukipaka mafuta ingii sababu tu ya hofu, mambo yameharibika, mambo ni mazuri. Hata kusoma Biblia msomi, maana mmechoka, mnatupilia Biblia huko. Miaka imeenda, hata ya Sara imeenda, lakini bado yamekuwa mwanamke aliyezaa. Miaka inaenda, mpaka unajiseeka mwenyewe, tulia. Haleluya. Mwambie jirani yako tulia. Tulia, Bwana anakuja. Tusome Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 na 8. Inasemaje? Unakaribia, mwambie jirani yako muujiza umekuja huko mlangoni. Acha kuvunjika moyo, subiri. Haleluya. Haleluya. Anaanza Januari anapanda mbegu, na bahati mbaya ile mbegu huwa inaoza chini. Watu wa Dar es Salaam kama hamjui, nyinyi ambao mmekulia Dar es Salaam tu hamjawahi kwenda shambani. Baraka wewe unajua, maana wewe tunalima kule na umeleta mahindi hapa. Huwa mbegu hiyo inapotea kwanza. Mbegu hiyo inapotea. Kumbe kupotea kwa hiyo mbegu inaenda kutengeneza product kubwa, chakula kingi. Kwa hiyo hayo majibu nayo naona hayapo sasa hivi yanatengeneza kitu kikubwa sana kwa jina la Bwana. Si unaona kama hamna kitu sasa hivi, si unaona hivyo? Lakini nataka nikwambie kuna kitu inakuja. Shida tu umeshindwa kusubiri. Haleluya. Umeshindwa kufanyaje? Anasema maana yuko mlangoni. Tena anasema kwenye Ufunuo 3 mstari wa 20 anasema niko mlangoni nagonga. Wewe ambao unahangaika kutafuta kazi, wewe subiri. Si utaona mwenyewe. Haleluya. Na kuna kitu unatafuta, kumbe Mungu hataki hiyo unayetafuta wewe. Mungu anataka wewe upite mlango huu. Nataka nikupe heshima, wewe unang'ang'ana tu hii. Watu wataniona, wewe tulia, wataniona, wacha kuona watakavyokuona, lakini mwisho wa siku watakuwa shikamoo kaka. Wewe subiri kwanza. Tatizo mnataka shikamoo ya bandia. Subiri shikamoo ya heshima. Sema amen. Haleluya. Oh, ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, usipoelewa kuvumilia ukamkufuru Mungu, utamwazia Mungu vibaya. Utagombana na mke wako na mume wako. Mtaanza kugombana, kumbe tumekosa uvumilivu. Kosa kwa na nini? Muulizeni huyu mama, tumekaa miaka 5 hakuna mtoto. Tulipokwenda kwa daktari akatuambia empty, hamna kitu. Nikajaribu kuficha Biblia, ni kitabu kile, sababu nimemnyang'anya yule daktari, kumbe amesikia huyo. Kumbe, lakini nataka nikwambie, sikia kilichotokea. Sijawahi hata kuwaza, hata sikupoteza muda wangu kutafuta pressure. Yaani nilichokifanya tu, nimeingia kwenye chumba cha, nikamwambia Mungu kitu kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Si Bwana ametenda au hajatenda? Na nilikuwa najua hili ni jaribu langu na ni dogo sana machoni pa Bwana. Hii itawezekana tu, lakini kumsubiri nani? Na wewe mwambie jirani yako msubiri Bwana. Maana kuja kwake kuna karibia. Hata mkulima naye huwa anapoteza mbegu. Na Kristo anatufundisha kwenye Injili ya Yohana, anasema chembe ya ngano, hebu sema chembe ya ngano isipodondoka ardhini chini, itabaki hivyo hivyo, itabaki hivyo hivyo. Lakini ikidondoka chini, Biblia inasema itakufa, itakufa hiyo chembe ya ngano, lakini matokeo yake itazaa mazao mingi. Alikuwa anajizungumzia yeye Yesu Kristo kwamba lazima nidondoke chini, maana mimi ni mbegu ya ngano. Nikibaki hivi hivi Yesu hakuna atakayeokoka, atabaki Kristo peke yake. Lakini nikidondoka ardhini, walokole watapatikana mpaka Gaspar naye atatokea atahubiri Injili. Sema haleluya. Haleluya. Hebu jaribu kuwaza, huyu hapa ni Mchaga, huyu hapa ni Huyu hapa ni Mhehe, huyu hapa ni Mnyaturu, huyu hapa ni Mjaluo, huyu hapa ni Mnyakyusa, huyu hapa ni Msukuma. Uliwahi kuwaza kwamba kuna siku moja Mungu atatufanya sisi wote wa namna hii namna hii tuwe jamii moja? Yaani hao ndugu zako unayesema mimi sasa hivi kabila langu na jamaa yangu wote ni hawa. Wote ujue hilo. Yaani mimi familia yangu ni hawa. Yesu asifiwe sana. Serikali mtu wa nini? Na ndio na ni mali ya serikali mpaka aende mbinguni. Hata wewe pia ni mali ya Kristo mpaka uende wapi? Hata mimi pia ni mali ya kanisa mpaka kesho. Haleluya. Sio mali ya hiyo jamii tena. Sijui kama mnanielewa. Na Biblia inasema yeye aliyetufanya tulipokuwa wawili kuwa kitu hiki kimoja, tumekunganika tukawa taifa hili, taifa takatifu la makuhani wa Bwana. Sema haleluya. Kwa hiyo acha nikutie moyo wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe dada, vumilia maana Bwana anakuja. Ukifeli mtihani huu, rudia huu mtihani na utafaulu. Ukifeli mwaka jana, mwaka huu utarudia tena. Biashara ikianguka, fanya kesho tena. Sema haleluya. Ngoja niwaambie kitu kilichotokea kipindi cha Isaka. Isaka babake alichimba visima vingapi ya maji? Alipokuwa anachimba vile visima, Wafilisti, jumla visima vingapi? Akakosa mwelekeo wa uchumi. Kwa hiyo kisima kimoja akakiita Esek, kisima cha pili akakiita nini? Sitna. Kwa sababu gani? Wamekigombania. Akachimba kisima cha tatu. Hebu sema cha tatu. Maji yakabubujika, akanywa yeye na watoto wake na ng'ombe zake, alafu akakiita Rehoboth. Maana yake sasa ameshinda vita. Haleluya. Nini nataka nikwambie, ukisoma sura 26 kitabu cha Mwanzo utapata hiyo habari. Yaani utajaribu leo utafeli. Utajaribu kesho utafeli. Ukijaribu ya tatu utakwenda kufaulu, alafu utamwimbia Bwana. Haleluya. Ukisoma kwenye hiyo habari utaona. Hebu tusome kidogo Mwanzo 26. Uone visima vilivyokuwa inachimbwa, inaharibiwa. Inachimbwa, unaharibiwa. Na wewe ulichimba, ulijaribu biashara hii ikaharibika. Ukajaribu mchumba huu akaharibiwa. Ukajaribu hiki ikaharibika. Sikiliza nikwambie, haya maombi ambayo tumeanza kuanzia mwezi huu mpaka Desemba, sikia kitu kitakachokwenda kuambia. Aliyevunjwa mguu utaungika, aliyejeruhiwa atapona, aliyepoteza atarudishiwa, maana Bwana yuko katikati yetu. Hebu tufungue kitabu cha Mwanzo.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Ndiyo.
Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki.
Akakiita jina nini?
Eseki.
Kanisa tuseme Eseki.
Eseki.
Ndiyo.
Kwa sababu waligombana naye.
Ndiyo.
Wakachimba kisima kingine.
Hiyo ni kisima cha ngapi? Kimeingia furugu. Isaka kama msalamu akaenda cha pili. Twende.
Wakagombania na hicho tena.
Ndiyo.
Akakiita jina lake Sitna.
Sitna, ndiyo.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine Cha tatu.
Cha tatu.
Wala hicho hawakukigombania.
Ndiyo.
Akakiita jina lake Rehobothi.
Ndiyo.
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika
Katika nchi. Sema Bwana atanipatia nafasi mwaka huu na hata nitazidi katika nchi. Kisima cha kwanza na cha pili, nikishindwa cha kwanza nitachimba cha pili, nikishindwa pili nitatengeneza ya tatu, na jina lake itaitwa Rehoboth, maana Bwana atanipa nafasi. Kwa hiyo kushindwa kwangu mwaka jana, mwaka huu nitafuka tu. Kushindwa Januari, Disemba nitafaulu. Usiposhangilia utabaki unatazama kwa macho. Mwambie jirani yako, hiyo ndio hatua. Ukishinda kitu leo, anza tena kesho yake. Ukishindwa kwenda kulia, yaani maana yake, sikiliza nikwambie, ni kumtangazia kwanza Mungu hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen.